Zulfa Maka Omari atafuatiwa na Mheshimiwa Twaha Mpembenwe. Mheshimiwa Jenjeri James Ntate ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi ya kuchangia leo. Awali nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai wake na kuweza kuwepo katika bunge hili tukufu na kutupa pumzi za kuchangia. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyofanya kazi zake kwa uweledi, umahiri na kwa utulivu kabisa, kwa kuzingatia kwamba sisi tunamtegemea na tunampenda. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa kazi zake nzuri ambazo anazifanya. Pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara hii ya fedha kwa jinsi wanavyofanya kazi zao katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nianze na swala zima la ukusanyaji wa mapato katika kitengo cha TRA. Mheshimiwa Spika, mimi ni balozi wa kodi ambaye uteuzi wangu ulitokea katika bajeti ya tunaoimalizia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Nimpongeze sana kwa uteuzi huu, na mimi nimwambie kwamba kazi ile ambayo ulinituma naifanya na ni kazi nzuri, nimejifunza mingi na naendelea kujifunza. Mheshimiwa Spika, nianze katika swala zima la mipakani. Mheshimiwa Spika, wakati tuko katika ziara zetu tulibahatika kutembea katika mipaka mingi ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika mipaka hiyo tulienda katika mpaka mmoja wa Rombo Tarakia. Mheshimiwa Spika, hichi ni sehemu ambao wanakusanya pesa nyingi, wanazalisha pesa nyingi, wanafanya kazi nzito, lakini Mheshimiwa Waziri, sehemu ile inafanya kazi kubwa, ila wanafanya kazi katika mazingira mazito. Mheshimiwa Spika, pale hapana kituo ambacho wanafanya kazi kwa pamoja kama vile vituo vingine ambavyo kama Namanga, ambao wao wana vituo cha pamoja ambacho kinarahisisha ufanyaji kazi na kinarahisisha wale ambao wanaenda kufuata pale huduma kupata huduma ile kwa muda mfupi na huduma nzuri. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, vituo hivi avitembelee. Vituo hivi vinakusanya mapato makubwa, lakini wanafanya kazi nzito kwa sababu hakuna vitendea kazi, hawana usafiri, hawana majengo mazuri, hata huduma ya afya katika vituo vile kwa kweli hakiko vizuri. Pia katika bajeti ya uanzishaji wa ofisi za TRA tulikuta kwamba kuna baadhi ya maeneo kama eneo la Kakolo katika mji wa Kahama kuna kilomita 90 kutoka mjini ambao wanafata kwa ajili ya huduma hii. Mheshimiwa Spika, hichi kinapelekea wananchi kuwa na uzito kidogo wa kufata huduma hizi katika vituo vile, na uzito ule unapelekea kwamba kutokulipa kodi na kodi yetu ya nchi kushuka kidogo. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika bajeti hii aiangalie vizuri bajeti hii ya uanzishaji wa ofisi ili waweze kukusanya mapato kama ambavyo tumejipangia. Mheshimiwa Spika, niende katika ukurasa wa 54. Mheshimiwa Spika, hapa kuna jambo zuri ambalo limefanywa na mama yetu na sisi hatuna budi kumpongeza kwa sababu tunaona kwamba kuna vifaa vya afya ambavyo vimeandikwa pale vinaenda kununuliwa kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Spika, hivi vyote vinatokana na kodi ambazo zinakusanywa. Vifaa hivi ni kama x-ray machine ambazo zitanunuliwa 130, CT scan pamoja na mashine za oxygen. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo zuri na tunampongeza sana mama yetu kwa kujali afya za wananchi wake, na sisi tumwambie kwamba malipo haya atayakuta kwa Mungu na sisi tutakuwa pamoja naye bega kwa bega katika kazi zake. Mheshimiwa Spika, niende katika suala zima la kitengo cha elimu cha mlipa kodi. Mheshimiwa Waziri, katika kazi ambayo inatakiwa kuongezwa na kuzidishwa kuifanya ni suala zima la elimu. Tunakuta kwamba wananchi wengi sana hawana elimu haswa ya ulipaji wa kodi. Unakuta kwamba anakwambia mimi hela nyingi inakwenda kwa ajili ya kununua mashine. Ila sasa wanapopata ile elimu kwamba hela ile ambayo unanunua mashine, mwisho wa siku ukienda kulipia kodi, pesa ile inaangaliwa ulitoa shingapi, Baada ya hapo ndo unapigiwa hesabu ambayo imebakia kwa ajili ya ile mashine. Lakini tunasema kwamba elimu bado inahitajika kwa wananchi. Kwa hiyo nikuombe sana kile kitengo cha elimu kwa mlipa kodi ukiongezee bajeti yake ili kiweze kufika wananchi wengi kwa uharaka na kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa kazi ambao wameifanya na kwa asilimia ambao wameipata ya ukusanyaji wa kodi, utazidi kuangalia watu hawa ili elimu iweze kuzidi. Mheshimiwa Spika, niende katika suala zima la pongezi kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwamba ni jinsi gani anawapenda wananchi wake wakubwa na wadogo. Mheshimiwa Spika, kitendo cha kufuta malipo kwa kidato kuanzia elimu ya chini hadi kidato cha sita ni suala kubwa sana. Mheshimiwa Spika, hili halijawahi kutokea na sisi tumwambie kwamba Mama Samia tunakushukuru kwa sababu mzigo huu hata sisi wabunge ilikuwa unatuhusu. Lakini sasa waheshimiwa wabunge katutua mizigo mizito na wananchi pia, kwa sababu tunafahamu kwamba malipo yale yanaenda moja kwa moja kwa mzazi, na wazazi wengi sana ambao wanaumia na haya mambo ni wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake tunamshukuru kwa kututoa mzigo huu na tumpongeze na tunamtakia kila laheri katika masuala mazima ya uendeshaji wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, niende katika suala zima la ufutaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, tumeona kuna mambo mengi sana ambayo yamefutiwa kodi zake. Yako yale ambayo yalipandishwa kodi zake kama masuala ya urembo ya nywele. Kwa kweli hili ni suala zuri kwamba Mheshimiwa Rais anataka tuwe natural. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili suala mimi nalichukulia kwamba ni zuri kidogo, kwa sababu naamini kwamba haya masuala yatakapopandishwa kidogo kodi, tutazidi kuwa natural, tutazidi kuwa wazuri na uhalisia wetu watazidi kuuona. Kwa hiyo nipongeze sana kwa swala hili ambalo litaleta tija kwa watu wengi sana. Mheshimiwa Spika, nafahamu kwamba hata wewe tunakuona hapa uko natural. Kwa hiyo naamini kwamba ni jambo zuri la kuiga na ni jambo zuri ambalo hata Mheshimiwa Spika wetu anatupa mfano na anapendeza. Kwa hiyo kwamba hili swala ni zuri na tuwapongeze kwamba kwa kutupeleka huko kwa njia rahisi hii ya kupandisha haya mambo. Mheshimiwa Spika, pia nipongeze sana kwa kufuta 40% ya tozo katika mashine za EFD. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo zuri kwa sababu wafanyabiashara wengi walikuwa wanalalamika masuala mazima ya ulipaji au ununuaji wa hizi mashine. Lakini saizi baada ya kufuta hizo tozo, naamini kwamba wafanyabiashara wataenda kununua mashine zile na wataweza kuzitumia bila malalamiko au kitu chochote, kwa sababu tunafahamu kwamba ukinunua unatakiwa udai risiti, ukiuza unatakiwa kutoa risiti. Mheshimiwa Spika, kwa kauli mbiu hii ya TRA naamini sasa inaenda kufanyika kiurahisi. Mheshimiwa Spika, nimalizie.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zulfa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nampa tu taarifa Mheshimiwa Zulfa kwamba lengo la serikali kuweka kodi kwenye hizi nywele bandia mosi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inalinda viwanda vya ndani. Hapa tunavyoongea kuna viwanda vya ndani ambavyo vinazalisha hizi nywele bandia. Sasa kwa kauli anayotoa Zulfa ambaye amesema ni balozi wa kodi, akihamasisha watu wawe natural, ina maana vile viwanda vya ndani vyote vitakufa na serikali itakosa kodi. Sasa sijui ubalozi unaenda wapi. Kwa nataka nimpe tu hiyo taarifa hapo.
Mheshimiwa Zulfa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nafahamu kwamba viwanda vya ndani vinakusanya kodi, lakini sasa nirudie kumwambia dada yangu kwamba natural ni bora kuliko kuenda huko ambapo anakufahamu yeye. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, naona Mheshimiwa Zulfa anataka kunikatishia njiani na juhudi zangu. Asante sana.